Ama nikukumbushe pia mtazamaji ambao anafuatilia mashindano haya, kumekuwa kuna zone tofauti tofauti. Utakumbuka kuna UNAF, kuna WAFU, kuna CECAFA, COSAFA, WAFU, na hapa kwenye WAFU wamegawika, kuna WAFU A na WAFU B. Lakini utaona pia timu zote mbili zimekwisha ingia uwanjani kunako dimba hili la Sheikh Amri Abeid, na hii yote inaashiria kabisa kwamba mambo yako sawa sawa, hakuna kitu ambacho kinaweza kikasababisha pengine gagaziko, hali ya tashwishi, wasiwasi. Kila kitu kiko sawa na kitakuwa kinajiri kunako dimba hili la Sheikh Amri Abeid hapa. Naam, kipenga cha Martin Sanya kimepulizwa kuashiria kuanza kwa kabumbu, na unawaona Kenya wanakuwa wamewaachia Ethiopia kuanza kabumbu hili. Najipanga sasa vijana wa Ethiopia. Zebene Badi kwa chini, mwamuzi anatafsiri ni madhambi yale. Yule ni Bate kwenda kae kwa chini. Ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanatokea kuna kudimba hili la Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Utaona baiskeli hizo, bado anakimbia, nafasi hiyo, ingiza ndani kule, nafasi hiyo, lakini anapoteza nafasi ya wazi hapa. Mpira ulikuwa aliingiza mpira hivi mmoja hivi, lakini utaona mipango na idadi ya washambuliaji kwa wachache pale mbele imechangia kuliweka lango la nafasi kwa Kenya, ikamkwajwa chini chini yule, lakini mpira unakuwa ni mwingi, unakwenda nje ya lango. Kwenda mwamuzi anajisachi pale namna anatoa kadi ya njano. Ni dhahiri shahiri ilikuwa ni kadi ya njano ile, anakwenda anapata tatu. Omondi unacheza mpira unababatiza ule bado, kila anakwenda na jekarehani na kucheza tena, wanajipanga wao vijana wa Ethiopia, lakini amewekewa tena nipe nikupe, naam, imefika. Baisenye amewekewa tena katikati ya shengia kwenye 18 pale, atafanya nini Baisenye? 1 2 3, Baisenye kwenda anababatiza mpira ule, anapiga acrobatic ile, lakini tayari Lamine alishakutwa katika eneo la kuotea. Abraham mimina mpira ndani kule, kipenga cha mwamuzi kimesikika mapema. Martin Sanya, Frederick Lushula kwenye mpira, mimina Majalo ndani kule, mapema mapema hivi dakika ya 37
Mchezaji jezi nambari 9 mgongoni wa timu ya Kenya anaipatia timu yake goli la kwanza.
Benson Ochieng anawatanguliza hapa Kenya. Mpira wa kichwa ule ambao ulipigwa Majalo yale mazuri kweli kweli, akawa amekaa katika eneo sahihi, anaukwamisha mpira kunako kimia. Nafasi nyingine tena, bado hajaamua, ameweka pembeni kule Odede, giza ndani Baise, nafasi anacheza kwa kichwa ile, bado eka acrobatic ile, lakini nafasi safari anakwenda na uchezo uzuri. Dagim Segaye alisimama katika eneo sahihi, bado amechoma, anauchoma mpira ule kucheza mpira ule, giza ndani tena kule akimtafuta Benson Ochieng. Ethiopia kama wanajichanganya changanya hivi. Enock Wanyama, Odede ameamua kubadilisha upande ule akimtafuta Matthew, hata ukuta namo ameucheza Matthew, lakini wakati huo amekaa vizuri kweli kweli. Zebene Abdi cheza tena na kiranja wake wa katikati kule, atamimina maji, naam, amemimina maji mazuri, ingiza ndani kule, we asalale. Huyu Benson Ochieng ni mchezaji wa kuchungwa kweli kweli.
Benson Ochieng Sigab ameiweka pembeni kule akimtafuta Bayene Baise kwenda nje. Kenya ingiza mpira ndani kule, Wanyama Enoch, huyo Enoch cheza penetration pass, Wanyama cheza uzuri, mlinda mlango. Mashuti ya Enock Wanyama kama hayajaijai vizuri hivi, lakini utaona ni miongoni mwa wachezaji rahimu mno. Matthew anacheza akitafutwa huku, Wanyama yuko onside. Enock Wanyama anaweka vipasi ile, kaa uzuri tena, weka mkwaju ule kwenda gonga pesa ile kwenda nje. Alikwenda akajaribu Mwisasa yule baada ya pasi nzuri ambayo iliwekwa na Enock Wanyama. Ukasema kama walimtengea hivi, mlinda mlango alikaa chini mwenyewe. Musiasa ingiza huku akimtumia Wanyama. Wanyama anaonekana wanamtumia. Naam, kipenga cha mwamuzi wakati wa mchezo huu wa leo, FIFA referee Martin Elfans Sanya kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tumeiona Kenya ikitawala tamati ya dakika zote 90 za mchezo huu wa leo. Nikukumbushe tena na tena kwamba Ethiopia ndio wageni katika mchezo huu, ndio wenyeji katika mchezo huu wa leo wakiwaalika Kenya. Ethiopia wanawaalika Kenya katika mchezo huu wa leo, na utaona tayari Ethiopia wako nyuma kwa bao 1-0. Alikuwa hajajiweka sawa sawa gloves zake zile, na namuona sasa anajiweka sasa, ingiza ndani tena kule, Odede, Ronald Odede, Ronald Odede anaiandikia Kenya bao la pili, wanakwenda kuyacheza mayenu yale.
Mchezaji namba 20 wa timu ya vijana Kenya, Ronald Odede.
Mapema mapema kweli kweli, mpira ulienda ule, mlinda mlango hakuwa tayari.
Goli.
Segab Kusa, ile ndio goli ambalo Odede alikuwa kama hataki hivi.
Out, jezi number 11, in jezi number 16.
Weza ukasema ameokota dodo kwenye mbuyu. Kwa karibu karibu kabisa na nyumbani. Nafasi nyingine tena hiyo. Muisala atafanya nini baada? Muisala kwenda nje.
Out, jezi.
Kenya kama wamechafukwa. Pia anakwenda anapambana kweli kweli, ingiza ndani, nafasi tena nyingine tena hiyo kwa upande wa Kenya. Sichose anapoteza tena nafasi kule. La! Kona. Kama wanatofautiana hapa, Martin Sanya anasema kona, lakini mwamuzi hiyo hapo kwenda akakunjua mguu wake ule. Collins ameiweka kule akimtafuta Wanyama, bado Wanyama nao, ameiachia tamu sana ile, jaribio la mbali lile kwenda nje. Nikusha kwanza Dagim Segaye mlinda mlango alikwenda akajikunjua dakika ya 58. Haya, Wanyama nyaka mlinda mlango alidhamiria kujaza majalo. Nafasi tena Lemen ameingia kuna kwa kisanduku, atafanya nini? Lemen cheza mlinda mlango alikwenda akafanya jaribio zuri mno hapa. Giza tena ndani pembeni kule, wana uzuri kweli kweli, bado nafasi Kisigwato kile, cheza mlinda mlango anatoka, anaukamata tena Maxwell Muchesia. Allah, aliujaribu alikuja Lemen amewekewa tena hizo jipya, mwamuzi amemnasa kuna mtego.
Bayene Lamin amenaswa kunako mtego hiyo hapo. Wa Ethiopia kuna jambo walikuwa wanalitafuta hapa. Liingia ndani ya kisanduku hapa utaona, lakini Maxwell Muchesia alikwenda akajiweka rehani na kunusuru dhahma ile ambayo ilikuwa inakwenda langoni kwake, na lango lake linasalia salama bin Salmin. Na huu ndio mkwaju ule ambao alikwenda akajaribu na Maxwell Lamin Bayen giza ndani kule, cheza kona, wanapata kona hapa vijana wa Ethiopia. Haya, mimina kona ndani kule, cheza kwa uzuri kweli kweli. Odede bado memkunja, amekunjika, lakini mpira ule uliguswa katika Sala, ingiza ndani kule, Alphonse kwenda imebatiza ile. Alphonse Omija nahodha yule aliipiga kama ilivyokuja. Omija tena amepanda kwenda kusaidia mashambulizi na push team. Ingiza ndani, nafasi yo, cheza mlinda mlango, bado Kenya. Odede sasa amepewa. Odede ameiachia ile. Alphonse Misala ameiweka tena kwa Odede, anaondoka Odede, aliguswa. Na mabadiliko pia yanafanyika hapa. Mchezaji mwenye jezi nambari 16 kwa upande wa Kenya, punde huyo Andrew Kamala ameiweka akimtafuta Enock Wanyama. Enock Wanyama ingiza mpira ule, anapoteza nafasi ya wazi tena hapa. Ochieng Benson, mfungaji wa bao la kwanza kwa upande wa Kenya, amepoteza nafasi ya wazi kabisa ile ambayo aliipata hiyo hapo. Angalia assist moja mujarrab kweli kweli hapa inapigwa na Enock Wanyama. Nafasi ile, cheza mlinzi kwenda kucheza kwa uzuri kweli kweli, mlinzi wakati ule Frank Odhiambo anawanyima bao hapa Ethiopia. Frank Odhiambo alikwenda akaucheza kwa uzuri kweli kweli mpira ule, sentimita chache kuingia langoni. Cheza tena, anakwenda anaucheza tena Frank Odhiambo, bado nafasi anaucheza, bado anapambana vijana wa Ethiopia. Cheza kule, Goge Wambo anarudia tena, bado nafasi, kiza tena anaucheza uzuri kweli kweli, bado kiza mkwaju, mpira unakwenda nje ule. Lamin Bayeni anaongoza nafasi, Ochieng anaitenga ile. Safari hii Ochieng ameamua na yeye kutoa, ameamua na yeye kutoa, akimpa Enock Wanyama. Kenya 3
Mchezaji jezi nambari 10
3-0. Enock Ochieng amewachia mpira ule, what a pass! Mlinda mlango alikwenda akajitahidi, lakini ndio hivyo tena.
Wanyama Kenya,
Enock kwenda nje. Enock Wanyama alikunjuka ile. Mabadiliko, Segabo anakwenda nje, jezi yake nambari 8 upande wa Ethiopia.
Enock Wanyama.
Haya, ndio huyo amewekewa tena, weka ndani kule, Almanusura, Almanusura ile punde si punde. Mesele wa Kenya weka ndani kule, cheza mabatiza, bado mwamuzi ametafsiri ni madhambi. Frankie Odhiambo, Alphonse Omija na Fredrick. Na mkipenga cha mwamuzi Martin Sanya kinakwenda kupulizwa hapa kuashiria mchezo wa kwanza kabisa kunako kundi C umemalizika kwa dakika zote 90, ambapo Kenya wanaondoka
Ladies and gentlemen, full time Kenya 3 Ethiopia 0. Mabibi na mabwana, mchezo umemalizika
wakiwa vinara wa mchezo huu.
na timu.